Ahmed Ali, msemaji wa Simba, amemjibu Ali Kamwe, msemaji wa Yanga, juu ya mchezaji Nickson Kibabage baada ya Ali Kamwe kusema kwamba Kibabage kwa sasa anajitutumua sana anapokuwa anacheza katika mechi za Simba, kwa sababu tunafahamu Kibabage amesajiliwa na sasa hivi ni mchezaji wa Simba, amewahi kupita Yanga. Sasa Ali Kamwe akasema kwamba wakati akiwa Yanga hakuonekana anacheza kwa kujitolea kiasi hicho, lakini amekuja Simba anacheza kwa kujitolea. Sasa Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Simba, hajataka kupitwa na hili, ameamua kumjibu Ali Kamwe kwa kumposti Nickson Kibabage na kisha kuandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akisema, zidisha dozi kaka, wameshaanza kutoa milio, wameshindwa kujishikilia, maumivu ni makubwa mno, wanaumizwa mpaka na tatuu zako. Sasa hapa akimaanisha kuwa Ali Kamwe wakati anamzungumzia mchezaji huyu alisema kwamba kuna mchezaji ambaye ana mitatuu siku hizi anajitutumua, akimaanisha Nickson Kibabage. Ukitizama utamwona Kibabage amechora tatuu katika mikono yake. Sasa hii imeendelea kuwa gumzo kwa kiasi kikubwa sana na comments zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja akitoa mtazamo wake, na tunafahamu mitazamo hii inakwenda pia kishabiki, ambapo wale watu wa Simba wanaunga mkono kile ambacho anakisema Ahmed Ali na wale watu wa Yanga wanaunga mkono kile ambacho alikisema Ali Kamwe. Baadhi wanasema kwamba hii inakuja ikiwa ni siku chache mara baada ya Ahmed Ali, yani msemaji wa Simba, yeye pia akisikika akiwasema wachezaji wa Yanga kwamba ni wavunja kuni, yani hakuna kitu. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki nao wanasema kama ni chanzo basi alianza Ahmed Ali na sio Ali Kamwe. Kwa hivyo Ali Kamwe alifanya tu kujibu na kwamba anachokozwa. Wewe una mtazamo gani na uko upande upi?